We wadaku, Mungu akiamua kukuaibisha, Mungu akiamua kukuaibisha, anakuaibisha, anakuangusha chini, anakugaragaza, anakupaka matope, unakaa useless thing, unakaa blood fucking. Wadaku, mnakumbukanga story ya Steven, yule jamaa, huyu jamaa mwenye amerudi Kenya ambaye alifungwa Saudi Arabia for 14 years, amekaa prison 14 years. Wakati mama yake alikuja kwa Citizen TV kuomba usaidizi wa mtoto wake, tulimchangianga pesa kwa paybill number, kwa sababu pesa zenye walikuwa wanataka ni pesa mingi. Lakini Wakenya ni nani walisimama na mama yake? Maombi ya Wakenya, yani tukasema tu mtoto wetu lazima arudi. Sasa hata hiyo sio shida. Shida yenye inanisumbua ni Susan Chairlady, Susan Eliana, Ivano TV, mtaweka wapi sura zenu? Sura zenyu mtaweka wapi? After mlichukua tu kamera yenu vizuri, mkasema vile mtoto wa mwenyewe ameuliwa, amechomwa, mlikuwa pale akiuliwa. We Mungu akiamua kukuaibisha, Mungu anakuaibisha na njia zote zote yani. Nani unakaa chini hivi, Mungu amekuaibisha. I remember Ivano akisema Steven amechomwa, ameuliwa, amezikwa. The same day Suzani akasema Steven ameuliwa, mpaka ameconfirm mwili yake imezikwa. Steven ametembeaje akarudi? Ama Steven amefufuka? Unajua, wakati nimeona Steven nyumbani, nilikaa chini nikajiuliza maswali. Nilikuwa I'm shocked, like I'm shocked. Steven anarudi nyumbani aje sasa? Na tulipata ripoti ya kwamba Steven ameuliwa. Steven ametembeaje akarudi Kenya? Mtaeka wapi sura zenu? Hizo tu sura zenu mtaeka wapi? Mtaenda kudelete ile video? Mtaandika apology letter? Mtafanya nini? Mimi nilisema story ya Steven sitaingililia, sitaongea, nitamwekea tu Mwenyezi Mungu mbele na nitakuja kufanya nini, na nitatuma pesa na pesa kwa paybill number yenye mamake alikuwa pale kwa Citizen. Mimi nimeshawahi onja prison ya Saudi Arabia. Hawa watu si wauaji, si rahisi wa kuue. Waarabu si rahisi wa kuue pale prison. It's not easy. Kama nini kesi yako ijakamilika, ni watu ambaye wanaweza tu kukuacha pale, lakini kukuua mpaka vile utamaliza kesi yako na unarudishwa nyumbani. Na mimi nilikuwa nasema aje, one day one time Steven atarudishwa nyumbani. Video zenyu zilitrend vile mnajua venye Steven ameuliwa. Sai Steven yuko nyumbani, mtaenda kumtafuta muombe msamaha ama mtafanya nini? Mtafanya nini? Like mtadu, kwa sababu yo Steven amekuja nyumbani, furaha, buheri wa afya, shukurani teletele. Government ya Republic of Kenya imeungana na government ya Kingdom of Saudi Arabia. Mtoto wa mwenyewe amemaliza kifungo, hata hajamaliza, lakini amerudishwa kwa sababu aliekelewa makosa. Yale makosa ya mauaji hayakukuwa yake. Saudi Arabia wanakuwekeleanga kila kitu, unaekelewa kwa makosa yenye haujui. Kama Hujawahi enda prison ya Saudi ukafungwa, don't talk. Don't talk. Mulifanya mama yake Steven akawa yatima. Mama yake Steven akalia machozi ikimwagika chini usiku na mchana akipigania mtoto wake. Lakini nyinyi huku mmetupea news, Steven ameuliwa, Steven amechomwa. On top of that, mkasema Steven amezikwa. Sasa huyu Steven kuna duplicate wa Steven ama huyu Steven ni twin brother yake ule mwenye alikufa akazikwa, ama huyu ni Steven mgani? Nilisema ile siku yenye Steven atatoka ndio nitaongea, kwa sababu nilisema mimi siwezi kuongea kitu yenye sijui. Sina evidence, sina evidence, naongea nini? But you guys mulienda mkachafulia Steven jina, Steven ameuliwa, Steven amechomwa. Anyway, Steven, welcome home. Saudi Arabia ama Gulf sio mchezo, kule sio mchezo, lakini ukisucceed tu, Mungu mbele, inakuanga Mungu mbele. Yaani Steven amekuja, furaha ya mama yake, furaha ya watu wa kwao. Oh my God. Oh my God. Sijui mtaandika apology letter mtumie mama yake ama mtafanya nini? Like mtafanya nini? Suzani na Ivano, mtafanya nini? Hiyo aibu yote mtaweka wapi? Mtatembea aje after kudanganya ati Steven ameuliwa? Steven ndio yule amerudi nyumbani, ama Steven ni jini? Unajua tunaweza kaa hivi na Steven ni jini na hatujui. Tunaweza kaa hivi tuseme nini na Steven ni jini? By the way, amefufuka kwa kaburi akarudi, ama mimi ndio sikuelewa? Kwa sababu according venye wale walikuwa wanaongea, Madam Know It All, venye walikuwa wanaongea, Steven amechomwa, Steven ameuliwa, Steven amefanya, Steven amedu. Sura ndio mtaeka wapi? Mi hata sina shida na hiyo. I know content ni lazima utengeneze, but sasa Steven ako nyumbani, sura mtaweka wapi? Sura tu mtaweka wapi? Mahali tu pa kuweka sura ndio wapi? Mimi ni mdaku, mimi nachambanga watu. I know my weaknesses. People know my weaknesses. Niko na a lot of enemy. But story ya Steven, mimi nilisema tu acha nimweke kwa maombi na ni shut up my mouth. Sikutaka kuongea kitu yenye sijui. Tukasikililia kwa watu, ikatrend. Steven ameuliwa. Steven ametembeaje akafika Kenya? Anyway, welcome home kababa. Kula ugali, shiba. Stories za Gulf hapa Dan Qatar. Welcome home na Mungu awe nawe. Who does that? Eh, haram. Eh. Anyway, sina lawyer. Eh? Hii imenishtua.